Habari za leo wapenzi, mmeshindaje? Yesu ni Bwana wa maisha yangu, nampa sifa. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa kuwa tumepatana katika imani. Imani ni nini? Imani ni kusikia neno la Mungu na kukaa ndani yake, maana hiyo imani huja kwa kusikia neno la Bwana. Asanteni sana kwa kuwa tunakutana katika imani, na nakuja kwenu, majina ni Bilionea Janet Kitonga, nikiwaletea neno la wakati ambayo ni neno la watu ambao ni single ladies, wasichana ambao katika mida ya kudate, wanaotafuta mabwana. Miaka yoyote ulionayo, ndio nimekuja niweze kukuelimisha upate neno ya wakati una date, uwe mwangalifu, uwe mtu ambaye amechanuka. Watu wanasemanga kuchanuka, mtu ambaye amefunguka, anaelewa mambo vile yanavyokwenda. Nambari moja ni wakati uko na listi kubwa. Listi kubwa nataka mwanaume mweusi mrefu, atakayenipa pesa nyingi sana, ana gari, bila kuangalia hata potential na purpose na vision ya mtu. Umetokea tu mahali ukasema nataka mwanaume ako na list, ukaweka list yako, mweusi, ako hivyo, hata nikipata mshoti sitaki, hata kama ananitaka sana. Ushajiwekea list yako, ambaye ananipeleka Hilton Hotel, ambaye ananipeleka Sarova White Sands. Umeweka checklist yako vizuri sana. Huyu alikuwa naye kupeleka kwa mandazi hapo tuta katika hiyo kioski ya karibu, akwambia tuketi hapa tukunywe soda ama, na ni mtu ambaye ako na maarifa na ni mtu ambaye ako na mipangilio ya maisha. Wewe unaona huyu hatuwezani, huyu hata hatoshi. Watu wa kisasa wanasema hatoshi mboga, sio size yangu. Hapo umetoka vibaya. Kwa hivyo stop kuweka maandiko mengi wakati unataka ku date. Wacha kuweka na list kubwa, utapoteza. Ile list mimi nilikuwa nayo ilikuwa ni refu sana watu wangu. Nilikuwa nataka ile unasikianga ule mwanaume ako kwenye point kabisa. Lakini iliweza tu, maana ni mwanaume mzuri na tunapendana na tumezaa watoto. Na wale watoto ni wazuri na Bwana atukuzwe milele na milele. Kwa hivyo list yako inaweza kuharibiwa na una date mwanaume na unamuona kama rafiki. Unapoona mwanaume kama rafiki, huwezi kumpatia chance ya kuwa mume wako ama kukaa pamoja miaka ya baadaye. Kwa hivyo ukiwa na mwanaume ambaye ni rafiki yako, be free. Usiweke mabeacons ati huyu mwanaume naona hizi ni oa siku za baadaye. Anaweza kuwa ni rafiki Mungu amekutumia kwako uweze kufunguka akili uone huyu mwanaume tunaweza jenga future nzuri na yeye. Kwa hiyo usikuwe na mwanaume rafiki, na pia usikuwe loser ati mwanaume ni rafiki yako unalala na yeye. Hiyo inaharibu ule urafiki. Mwanaume anaweza kuwa rafiki yako lakini anakutest. Akisema mimi nakuanga rafiki na huyu msichana maana niko na interest na yeye, anatamani kumuoa in the future. Kwa hivyo usiharibu ule urafiki wa kuongea mipango, kuongea mambo ya kiurafiki, ukijua future itakuwa na mambo makubwa kwenu. So I'm talking about checklist kubwa ya yule nataka. Be careful na hiyo malisti yako. Saa ingine mwanamke amefikia mahali labda kuna ma 30s, ma 40s, ma 50s, ako desperate. Usikuwe desperate at whatever now comes. Nimesikia wanawake wengi wakiniambia sasa mahali nimefika, yote atakayekuja mimi niko sawa. But then walikuwa wanakuwa approached, wanaona mtu wanamsonya mtu, wanamwangalia juu chini, wanamdespise yoyote mwenye anakuja kwao. But miaka inafika mahali pengine, because also we are working with the clock of biology ambao unakuwa hivi karibuni utakuwa na menopause, wanasema 45, sijui 50, sijui 37, sijui 39. Lazima ujue you are desperate, lakini usiweze kuharibu muda sana ama uuze kile Mungu amekupatia kwa uwepesi. Kama Esau aliuza kile Mungu alichompatia kama mzaliwa wa kwanza, akamwambia Yakobo ndugu yake, hata hii uji ama hii supu, hata sasa ninakufa njaa, hata nikiishikilia na nikufe, sasa hiyo urithi ya kuwa mtu wa kwanza itanifaidi nini? Nipe supu uchukue ule urithi wa kwanza, usitupe urithi wa kuwa mwanamke wa maana in the future, ama saa hii uanze kwenda desperately kujipeana kwa mwanaume. Don't be desperate. Usikuwe mtu wa kukimbia haraka ati nimeona tu, nimeona huyo tu Njoroge, niko sawa na yeye. Bernard, don't be desperate my friend. Desperation imeharibu wanawake wengi sana. Unaenda unapata na ule mwanaume bana, ulikuwa desperate, unakaa kaa we unapata the hotpot. Haishikiki. Ule mwanaume Hauwezi ukaishi na yeye, unarudi kwenu tena, na sasa umeongeza mpaka umekuja na watu hii. Sasa inakuwa ni hesabu ambazo ziko juu sana. Kwa hivyo na kuhaji, usikuwe desperate. Just uwe mwanamke ambaye amejiweka vizuri, uwe mwanamke ambaye amejipanga, uwe mwanamke ambaye anajielewa, uwe mwanamke ambaye una haraka sana ingawaje you are watching the clock, you are not desperate. Uwe mwanamke ambaye hajalower standard zake kwa sababu mwanaume anakutaka sana ati uanze kulala na yeye na unajua hataki kupropose ama unajua tu fulani ni player na anataka tu kuenda na you are so desperate. Don't be desperate. Just stay in prayer, stay opening your eyes. Ukiangalia kule mbele Mungu anakokupeleka, atakuletea suitor, the right suitor for his glory. But usikae mahali pamoja ukisema hii Mungu ataniletea suitor hapa. Ng'ara, charaza kitenge kako, different colors kama wewe unapenda tu kitenge. Me, I used to love kitenge nikiwa msichana. Skirt suits, zenye ziko below knee, Just put on your nice garments. Get out, ingia kwa supermarket, tembea tembea ukitoka church, kawia kawia na wale ma youth, ongea ongea na wao. Ingia youth camps, nini nini, tembea kuwa mtu ambao unaelewa you are in place of the marketplace, but not you, that you are so desperate that uko so available. Jiweke katika mahali ambapo unajua ya kwamba mimi nangojea na anytime nitapata. Tokelezea kwa utukufu wa Mungu wetu. Sasa kwa hivyo usioe because you are desperate. Kwa utukufu wa Mungu wetu. So that is, do not be desperate. Another point, women, wewe ambaye una date, ambaye unatafuta mume, ni kitu gani ambacho unaweza kikifanya kikawa ni makosa? Unatafuta, unatafuta. Hata wanaume ni hivyo hivyo. Wanaume pia msikuwe desperate, ameona msichana because unasikia kuchelewa. One of my nephews. Nilikuja nikatoka tu hapa nikaenda nyumbani. Dakika dakika alikuwa na msichana mwingine, nikasikia wame break. Tukikaa, that was the first girl, wame break up, sijui walikuwa wanaishi pamoja, sijui wapi wapi. Dakika dakika nimesikia kuna kengine kakutoka far distance. Nikakutana na wao when I was coming, we are going up and they are coming on the lower side. Akaniambia, I have a new girl, she's the woman that I want to marry. I was like, what I'm seeing is not what I want as a hunt. From the skirt iko na sliti kubwa. Ai, nikaangalia hivi nikasema, this nephew of mine amesukuma na mwili ama hao watu wako serious. I did not tell him. I just prayed to God. I told God, if this thing is not for this my child, because it's my sister's son, Lord, isifanye kazi. Later, he dated another girl and they married. So people of God, usikue mpangoless, lazima ujipange, usipangwe. So tumezungumzia hizo ya desperation na mtu ambaye ako na mipangilio yake, tukasema usikuwe desperate na usikuwe mtu ambaye uko na checklist yako ambayo hatuwezi badilisha. Na iko tu hivyo. Be flexible. Unaweza kuwa na rafiki na kumbe huyo rafiki anakutangaza kuwa mke ama kuwa mume. Balance yourself na usikize Mungu anasema nini, because God pia anazungumzanga katika hizi mahusiano. Na sometimes we seek for miracles so far, yet God alimwambia Musa, unashikilia nini kwa mkono? Akatumia what he was holding in his hand, ikafanya miujiza mingi sana. So sometimes you despise a man ama a woman, kumbe huyu mwanamke ndiye alikuwa divine, ama this man was the divine one to take you to places. Be careful, open your far eyes. Sio hii ya nyama, ile ya kiroho ikuwe imefunguka sana. Uone zile mapotential mtu ameweka na matalents zinaweza kuwa Mungu anakuonyesha na uone. Na hizo zinakuanga watu wengine hawaombi waone, na ile kudespise potential, ile mnyama, ile tu kutembea na macho ya nyama una despise, angalia mtu, oh, hata kwao. My dear. Kitu kingine ni kuwa na ndoto ambazo ziko unrealistic. Uko na mambo ambayo yako yani uko na vitu ambazo zinaitangwa unrealistic. Nimeisema, nitaisema tena, nitairudia. Uko na mipangilio ambayo yani I see real. Hiyo mipangilio yako sio real, yani ukiangalia hivi unasema oh, tall. Nimerudia hiyo point tena, nitairudia maana it's a very good point. Hati tall, akuwe prophet, anaendanga church yangu, oh, sitaki mtu wa dini. We should not be yoked with that unbeliever. But that unbeliever ni yupi huyo unamdate? So you have to be careful and see. So when I am going to another point now, because sitaki nirudie sana hizo mapoints, mnajua mmesishika, ni point ya kuwa na Tendo la ngono kabla ya kuolewa. Wewe umeanza kuchovya asali na sasa honeymoon utaenda kula nini kama asali ushaimaliza? Si lazima ukuwe na barua ambayo mtu anatamani kwenda kuisoma. Hata wewe ukaletewa barua iliyosomwa, mtu anasikia aje? Or the whatever was to be read, chochote kilikuwa kisomwe, kishasomwa. Alafu Mungu anamwambia, hii barua ni private and confidential, imetoka kwa kampuni fulani. Naomba muabstain na mkuwe pure, mkae watu clean kwa utukufu wa jina la Yesu. Kwa hivyo mapenzi ama tendo la ndoa kabla ya ndoa, avoid kama mtu ambaye ana date. Huyo mtu mara nyingi ataweza kukudate hata miaka 5 akakutumia kutumia. Mtu mmoja alisema, kwa nini ninunue ng'ombe wakati naweza pata maziwa ya bure? That's how men talk. Kwa nini ninunue ng'ombe wakati naweza pata maziwa ya bure? Kwa hivyo wakati unajiachilia achilia kwa mwanaume, yeye anaona kumbe maisha ya kitu ambacho tulikuwa tunaona ni valuable sana, ambacho ni cha mwanamke ama cha mwanaume, kinapeanwa tu bure haraka haraka hivi. Ninawahaji dada zangu na ndugu zangu, usiuachilie mwili wako kwa mwanaume aanze kuutumia na kukutouch touch every private part. Haja kuoa, haja propose, hata proportion if I haja kuoa, wachana na pre-sex. Kitu fani cha kuchangaza ni watu wanasema, tunatumia nini? Protection. Kwa hivyo hakuna kitu kinaweza tufanyikia. Watu wengi sana wameshikwa na HIV wakiwa wametumia protection. Maana inaweza kuwa na shimo ikabust. Naye Mungu saa nyingine ni nani? God si Mungu wa injustice, ni Mungu wa justice. Atakupata tu mahali ukijifanya mjanja. Mungu anapenda wajanja sana. Kumbuka Yakobo akiwa mjanja hivyo, amechukua ule urithi. Unafikiri alipitia magumu mangapi? Hata mahali pa kufika kusema sasa mimi ujanja wangu umefika mwisho, wacha tu huyu malaika wa Mungu nipigane na yeye, ambayo hata kitu kibadilike maisha yangu. Utabaki ukipigana vitu ambavyo ulikuwa ukue navyo haraka, utabaki kuviitisha kwa uzito sana kwa Mungu, ambavyo vilikuwa vikuja naturally, kama kuafya mimba. Na Mungu asamee watu wake, kwa kuwa kuafya mimba pia ni dhambi kubwa sana, ni kuua. Kwa hivyo wakati una date watu ukikaa katika hiyo premarital sex ama kukaa katika ngono ambayo wewe hujaolewa, unajisababisha hata kubeba mimba ambayo huko umeipangia, na hakuna mwanamke utaka kuzalia kwao. Let me tell you the truth. Ati mtu anasema this is a single mother, hakutaka, ilikuja accidentally. Na to avoid the accidents, wachana na sex, wachana na premature sex kabla hujaolewa, wachana na kuchovya asali yako. Mngojee Mungu. Mngojee Mungu, heri uolewe mapema, ukulange asali yako ukiwa kwako kwa ndoa yako, kuliko enda ukipeana kile Mungu amekupatia kama treasure. Is a treasure. Nilisema tendo la ndoa ni kama kuabudu. Kwa hivyo unapoenda ukilipeana peana, ni kama sasa umeabudu Mungu alafu umekimbia ukaabudu kule mbele. Ukaabudu pesa, ukaabudu shetani, ukakuwa Illuminati. Sasa umesimama wapi? Mungu alisema kama ni kuwa moto kuwa moto. Kama ni kuwa moto kuwa moto. Kama ni kuwa baridi kuwa baridi, lakini usikuwe fugufugu. Mtu ambaye anaenda akifanya premarital sex ni mtu fugufugu, anafanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Hiyo ni fugufugu. Ujielewe na ujiamini. Jiamini, useme nitangojea. Sitaki mtu anitumie tumie hapa kwa njia ati sababu ya shilingi 1000 ya nywele, ati sababu ya kitenge kama haka ya shilingi 1500. Chapa kazi mahali kwa mtu ujitengeneze. It is workable. Sometimes I want to remove some points with so much strength ili iingie kwa mwili yako. Tendo la ndoa kabla ya ndoa. Tendo la ndoa ni ya watu walioana. Nimesema hivyo mwanzoni na ninasema tena. Wacha kulifanya kabla uingie kwa ndoa. Tafadhalini dada zangu na ndugu zangu. Ni vibaya, na ninasema ni vibaya kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati. Hizo ni choice ambazo zinafanya watu hata wakuwe, nimesema wakuwe na HIV, zinafanya watu wakuwe watu ambao wamejiunganisha na hanga zingine. Maana unapolala na mtu unajiunganisha na yeye, mnakuwa kitu kimoja. Kama alikuwa ni prostitute, unakuwa prostitute. Hiyo maroho, ma emotions zake za maroho hayo inakuingia. Anga yako inakuwa inachafuka. Kwa hivyo ni vizuri kujiweka mtakatifu. Utakapojiunganisha na Mungu na mtu, anga yako ikuwe wazi. Na unalipia vizazi vinavyokuja sadaka ya utakatifu. Kitu kimoja ninahuwa napenda kushukuru Mungu kwacho ni kwa mama yangu Veronica, my mother. My mother niliwaambia alikuja akaseparate na baba yetu.
Lakini kile kitu kizuri nilisoma kwa mama yangu ni utakatifu, yani practical holiness. Since nikuwe mtu ambaye anaangalia na anajua what is this, yani all that 5 years, 6 years, yani mimi sitaweza kuzaliwa nikapata mama yangu, si kumwona na mwanaume kwetu ama mahali popote. Aliseparate na ule mwanaume kweli. Baba akaoa na akawa ni kama ana interest tena. Maana mamangu niliwaambia alikuwa anapenda kutumia labda madawa ya kidunia na vitu vichafu. Lakini mama yangu alikaa maisha matakatifu. Hiyo peke yake ni cover ambayo Mungu amenipatia. Naona mama yangu, my mother is Veronica Ndhambi Mutiso. She's 70 something, maybe towards 80. Lakini yule mama ninamheshimu sana. Yule mama nilivao kwa moyo wangu sababu amekaa katika utakatifu, hakukimbiza mali ya dunia. Nitamjengea nyumba. Nimemjengea nyumba ya rumu 9 ya mawe. Unajua nyumba ya rumu 9 ya mawe? A big house. She has a big place. Na you know, mimi ndio kitinda mimba. Nyumba iko empty. Ni only my sister ambaye ako nyumbani, amerudi nyumbani ako na mtoto mmoja. So the house is like a empty home. Unless now I carry my 5 children, we go to the village, and then the nephews and the nieces come, then the house can be such place to just enjoy and rest. Na nikamwekea stima. Hakukuwa stima kwetu. Nikamvutia stima mama yangu Veronica. Inawezekana ukimngoja Bwana, inawezekana. Yale mambo unayataka saa hii kwa sana, Mungu anakuambia ya kwamba nitakupatia mwanangu, vumilia tu kidogo. Mama yangu amevumilia hiyo na ameipata na anasherekea. Kwa hivyo sasa nikipata kile kidogo nimtumia kule kitu yake vizuri, a enjoy na aweze kufurahia maisha. So do not rush for blessings, they come themselves. Wacha kukimbilia sex ukiona ni kama ni kitu kikubwa sana. Ukiolewa ndo unajuanga kweli, ilikuwa ni tough point. Unalala huyo mwanaume hata akurushii mkono, pia wewe umrushii mkono, na amelala akiangalia kule na wewe umeangalia kule. Umesikia hata leo sijisikii. Ni kama vile si wanawake tunasonganga nywele. Unasonganga hii style, unasonga hii style, unasonga hii style mpaka unasema which one do I put this time round? Sasa tuko na event. Nitaweka style gani? Sorry, Mombasa is still hot. So stop practicing premarital sex ama kuwa katika tendo la ndoa wakati hujaolewa. Unapeana maziwa na wewe ndio ng'ombe, sasa watu hawatakununua because hata hawana shughuli ya kuona kama unafaa. Kila kitu kingine watu ambacho wanakifanya ni wakati umepata mwanaume, ulikuwa umengojea mwanaume kwa miaka mingi, na ukimpata unaanza kupiga wale watu wengine wako katika circle yako. Unaanza kuona ni kama hao wanataki niolewe, hata siwasikizi. Na wakati una date mtu, so mnaanza kujuana. Labda siku moja mkidate, mmeenda out na akasema, wewe ili deni lipa, harakisha kulipa twende, na huyo mtu hajakuoa. Hiyo ni red flag. Huyu mtu anaweza kuja kukuachia majukumu kashangaa. Wanaume ni responsibility, lazima alipie chakula mmeenda date na alipie kwa heshima, si kusema na hiyo madeni ilipo. Umeenda kwake ukapata nyumba haijalipwa imefungwa. Hiyo ni red flag ya kusema huyu mwanaume, we, hata kama ni handsome aje, hapa naona hakuna njia, tunaanza kutoa pesa yako kusema nalipia mwanaume rent. Be careful. Unaanza kufight watu ukisema alikuwa tu amefungiwa nyumba. Aya, sioni kama ni big deal, tulilipa tu. Sinafanyanga kazi hata mimi, naweza msaidia. Utamsaidia mpaka lini? Nyumba ni ya mwanaume, ndio kichwa cha nyumba. Ndio mwenye macho, mdomo, masikio, akili za nyumba yako. Wewe ni shingo tu. Ndiye priest, ndio kila kitu ya ndoa yako. Wacha kupiga watu ambao wako kwenye circle yako, ama unaanza kupigana na wale marafiki zako baada ya kuanza kukuambia lakini Paul si alikuwa amedate Nduko kitambo, ule sasa alikuwa anaitwa Jane. Sasa unaanza kumkimbilia aje? Hata nasikianga kuna mtoto mahali, sikiza ulimwengu unasemaje kuhusu ule mwanaume. Sikiza na research, uanze kujua ule mwanaume ingawaje you are dating, ni mambo gani anafanya fanya kichini kichini chini. Na unapopelekwa kwao, tafuta kujificha kidogo hapo kijijini, uulize mwanamke amekomaa ama mtu, umfiche mahali umuulize, na yule mwanaume ambayo ninakuja na yeye ambaye amekuja kunionyesha kwao, anataka kunioa, huyu mwanaume mnamjua namna gani? Ni mambo magani ambayo yanaweza kuwa naweza taka naweza jua kutoka kwenu, maana nyinyi ndio wanakijiji. Wakikuelezea habari ni red flag, hata kama huyo mwanaume ulikuwa umempenda aje, be careful. Kwa hivyo usipige wale watu ambao wanakuzunguka wasikie, enda counseling, uweze kukanseliwa, ujue kwamba mwanaume ni kichwa, au ukienda kwa ndoa utaanza kuwa wewe ndio kichwa. Ati labda wewe ndio CEO wa kampuni fulani.
CEO ni kule kwa kampuni, si kwa nyumba. Kwa hivyo usipige watu ambao wako katika circle yako. Labda mwanaume siku moja amekasirika mkiwa mko mahali akakuslap na ukatake that slap for granted. Ukiingia katika ndoa utapigwa. Eh? Na mwanaume ambaye ameanza na slap moja, believe you me, one slap atakuwa akikugonga kweli kweli. Kwa hivyo kabla uingie katika ndoa, hizo masignal masikiza. Sikiza kwa watu wanasema nini katika anga. Usianze kukimbilia ati oh, ni wangu peke yangu, sitaki. Anza ameanza kukatakata na circle ya marafiki, ndio usijue mishene ambayo inaendelea kijijini juu yake. Ni vizuri usikize alafu upime. Na ukiona mwanaume ya kwamba hizo vitu amesema vinakaa ni vya kweli ama ni kweli, useme ai, wacha ningojea mpaka hapo, naweza ngojea tena kidogo, Mungu akanipa mtu mwingine. Maana wakati uko karibu kupokea baraka fulani, ndiposa shetani huleta obstacle. Kumbuka Daudi ameenda kupeleka chakula kwa ndugu zake katika vita, akaenda akapatana na Goliath. Kumbe huyu Goliath ndiye amesimama katikati yake na ufalme, alikuwa amwangushe chini. Saa ingine mwanaume mwingine atatumwa ama mwanamke atatumwa katika njia yako wakati tu ulikuwa unataka kupata the right girl. Kishetani kingine kinatokezea huku ati kama mwanamke anajifanya ni karembo, ka bla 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 na tu high heels, eh? Naye kama mwanaume kingine hapo kamjuaji kanasema, ah, mimi nafanya IT, ah, nafanya nini? Kumbe ndio baraka yako. Ile Goliath the giant amekuja kusimama katikati yako na ndio ambayo ulikuwa upate ambayo ni divine. Unaanza kukua katika permissive will ya Mungu. Kumbe ulikuwa upate mwanaume mwenye mtafanya kitu ambayo ni perfect will ya Mungu. Hicho kimetuharibikia watu wengi. Watu wengi tumeingia katika hiyo permissive will. Wakati Mungu alikuwa atupatie waume wazuri, tukaangukia waume ambao wako katika permissive will. Trust you me, we cannot sometimes detail everything, but hear our voice. Eh? Kwa hivyo acha kupiga kila mtu ambaye ako katika circle yako, ama wazazi wamekuambia kitu, mama amekuja akakwambia, ai, ule mwanaume kuna kitu ambayo sijaona ikiwa sawa. Muulize mama ni kitu gani? Muulize mama ni kitu gani ambacho hakiko sawa na yule mwanaume. Maana wazazi saa ingine wako na instinct fulani. Eh? Instinct ni kale kitu unasikianga wanyama kakanaye ngoa hivi kanaangalia kama kuna njia. Instinct za wazazi saa ingine ziko vizuri sana. Mama haja kuambia, lakini ule ukoo watu hao wako hivi. Msikiza mama. Pastor haja kuambia, we ule mzee vile nimesikia akiongea katika counseling ule. Hapana, he is very mature. Listen. Kwa hivyo stop fighting everyone ama kupiga watu ambao wako katika circle yako, mzazi, pastor, nini nini, ambao wako katika circle yako, watu ambao wanakujua juu ya ule mwanaume umepata. Wasikize na upime kama utaishi na wewe yeye mpaka kifo kikutenganishe. Kwa hivyo mwanaume ambao wako na ma secret ni hapo hiyo 2 point. Ha? Umuelewi na hizo unaanza kukwambia na kuoa. Simu zake yako na ameweka ma password na ma secrets. Eh? Eh? Ako na loose temperament, anakasirika. Anakasirika hivyo. Eh? Be careful with such kind of a person. Eh? Unaona saa ingine ameslamu mlango pa. Hiyo ni dalili ya kuona huyu mwanaume kama mlango siku nyingine utakuwa ni wewe utapigwa. Kwa hivyo tukue waangalifu na mtu ambaye umempata. Msikize circle yako, usiache kuisikiza watu wanasema nini. Ingawaje sio wenye wanakuoa, unafanya tu kuweka kwa balancing way, uone ile nzuri ni zaidi ya zile mbaya. Wewe ukisikia unaweza toshea hapo, well and good. I am wishing you all the best, my friend. Saa ingine wewe unataka kuolewa lakini hujajitayarisha, unajitayarishia harusi. Unasema hey, nataka ile Cinderella garment. Nataka ile ya nini? Mermaid. Nataka ile nguo yenye iko na kitambaa kirefu cha kutembea kule kama ile ya Diana, Princess Diana wa Great Britain. Ama ile ya Catherine ameolewa na William. Mtoto wa King Charles amemuoa Catherine. Alikuwa na wedding kubwa sana. Unasema unataka kama hiyo, iko na tushimo shimo huku kwa mikono. Darling, umejitayarishia ndoa, maana wedding ni ya siku moja tu, masaa kadhaa, na ushaanza kukabiliana na ndoa macho kwa macho, uso kwa uso. Ndio nikasema wakati una date, funga jicho lako moja, lingine lifungue, uangalie vizuri. Jitayarishie ndoa, maana ndoa iko na milima na iko na mwenendo wa, kwa kama unasema kichamo, iko na valley, iko na misukosuko. Na wadada watasema, oh, shukisha hapo. My dear, ndoa si ya kushukisha hapo. Ukiingia hakuna kutoka. Until death do you part. Ukikula hiyo kiapo after the white garment, na hiyo suti nzuri ya bwanako na mamaids na what have you na makeki, hakuna kushukishwa.
Kwa hivyo jitayarishe, ukuwe na shock absorber kwa moyo wako. Ukikosewa ujue kusamea. Ukisikia mambo ni mazito sana unasema, "Oh God, wacha nilie tu lakini niendelee." Unapiga moyo wako konde ili uweze kutengeneza ndoa yako. And every good thing must be tested. Kitu kizuri chote lazima kipimwe. Hata Yesu mwenyewe alitestiwa, kumbuka wilderness, akaambiwa hii mawe badilisha iwe mkate. Akasema nini? Hey! Akasema nini? Hatuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Baba. Na utakapopitishwa katika majaribu, utafanya haje kama uko prepared na ndoa? Utasema, "Ah, narudi kwetu. Kwetu kuna kuanga na kitanda. Kwa nafikiria kwetu ndio sijui kulifanyika." Oh, my dear, my teenagers huongea. When I talk to them, because I preach to the young ones, wana wananiambia ma story noma. My dear, I want to encourage you to prepare. Prepare well. Prepare. Anza kujua kutandika kitanda vizuri. Anza kujua kuheshimu ndugu zako, maana pale pia kuna ndugu. Anza kujua kupanga maneno vizuri, si maneno kupanga mpanganga mingi na kisirani mingi na maquarrels. Tumekataza kuquarrel. Quarreling is bad according to the word of God. People of God, jitayarishe. Kama hujajitayarisha, utafungasha tu, utarudi kwa mama. Mimi nilikuwa nimerudi kwetu mara kadhaa kadhaa. Ndio nikajua we, I wish somebody was telling me these points. Unajua hatujakuwa na mambo ma platform kama hizi, tulikuwa tuna ma conference, tulikuwa tunasikia hizi ma points kutoka kwa conference ama kanisani. Wazazi wetu hawajai tu prepare na mambo kama haya. Na watu wengine hatukufanyiwa ma counseling ideas. Na kama tulipata counsel, it was just a counsel. But now I'm here to eliminate you, to eliminate the magugu na to put you to some points ambazo ukiziconsider unaweza barikiwa. Kwa hivyo marriage inataka mtu ajitayarishe na upate counseling vizuri, ujue ya kwamba ndoa iko na misukosuko na ujue ya kwamba utakapoingia katika marriage, tendo la ndoa ni kama chakula every day, maybe every day, maybe every day, maybe every day. Eh? Be prepared, my friend. Apart from our siku zile siku zetu nne labda hizo, lakini hizo siku zingine zote zinakuanga wakati ukuwe tayari wa kujua hayo mambo. Somebody was saying that si kuambiwa, mimi nawaambia be ready. Si tunaambiwa ngojea ngojea ngojea, soma kwanza, kusoma kwanza, tunasoma. After kusoma mtu anaanza tumepata ndoa sasa. Hakuna mwenye tunaambia sasa ukienda huko unafanya unafanya unafanya. Na mimi nawaambia tukiingia katika ndoa, tendo la ndoa lisipimwe. Young women who are getting married, usipime. Peana tendo la ndoa uwe mwanaume. You have no command of your own body according to the book of 1 Corinthians 7. Soma yote hapo utaelewa. Korintho wa kwanza 7 kutoka hapo kwenda chini. Mwanamke ndiye ako na command ya mwili wako na mwanaume ndiye ako na command ya mwili wako. For the glory of God. Kwa hivyo lazima upate proper counseling, ujitayarishe. Ujitayarishe, ukuwe na list yako ya kuelewa ya kwamba sasa umeadjust na ule mtu umepata na utamheshimu, mtembee barabara ya ndoa pamoja. Kama uko prepared, ujue ya kwamba utaweza kupitia magumu sana, ama umekuwa pampered na wazazi sana, you are, mami, tata, you know there are those parents who call them their children mami ama toto. Kuna kijana mwingine tulikuwa tunasoma naye alikuwa anaitwa Robert. I don't know where that guy is. Alikuwa anaitwa Toto, hata tuko class 8 anaitwa Toto. Unasikia Toto, enda ukose leo, enda ukachukue chakula pale barabarani. At 16 years old. People of God, those names tuache kuita watoto. Ita mtoto majina ambayo kama ni Abraham, mwambie tu Abraham, inatosha. Kama ni mtoto kama ule wangu Prince ama Ephraim, ama namwitanga saa ingine Jesse, just choose the Jesse, wacha kuita mtoto baba. I avoid those names in my house so much. Maana inatengeza mtoto na akikua ana ile mindset ya mimi ni kama mtoto kame tendekezwa tendekezwa. That is bad. Hata saa ingine hawatulii kwa ndoa. Avoid wasting time. Hii ni point ingine. Avoid wasting time. We are operating with a clock, 24-hour clock. Na mi wa encourage watu waoe mapema na waolewe mapema. Maana hapo hujaunganishwa na watu wengi katika kisirani ya maisha, si maisha kisirani, lakini katika pita pita za maisha. Una date watu wengi na unapata wengine ushao pita na wao katika njia mbaya. The best way is to marry early if you can. Like 25 you marry and you settle. Maana kuna utafikia kiwango cha kupata hata wajukuu wako ukiwa bado strong. Watoto wako watamaliza mashule bado ukiwa strong, wata bring back to you bado ukiwa strong. Lakini ukianza kuzaa na miaka 45, 50, Hata watoto wako wanaanza kuuliza, oh, ni ma grandchildren wako ama ni watoto wako? Eh? Most of the people wanasema the grandchildren. So people of God, tuoperate na clock yetu, tusiharibu time. Tumepatana na mtu anaanza kukudate miaka 5. Miaka 5, miaka 5. There is no time to waste such kind of a time with a man. Miezi 6 ya kwanza unadate mwanaume, ukiona anataka kuwastia time ati mwanze kufika mwaka, hajaanza kusema mambo ambayo ni ya kindoa ama kusettle down, leave that person. Because where are you heading to? Huyu mtu akwambii labda hivi ama tunaenda hivi, mipango yake haina clearness. My dear, biological time. Sisi wanawake tunafika wakati wa menopause. Ukianza kujichelewesha ati miaka 35, miaka 40, utazaa lini, utalea lini? Menopause ikifika je? Eh? Mimi na miaka 32, Janet Mutiso, Janet Kitonga mimi. Na miaka 32 na nina watoto 6. Mine kuzaa ni watano na mmoja ni mume wangu. But all are my children because I am the mother of them all. Na wakiwa watoto 6 nawapenda na nawaombea. From Grace to Prince to Adasa to Jedida to Lai to Joshua. I pray for them that God may prosper them in the land of the living. Because the children of our womb shall be blessed. Kwa hivyo unaongojea nini? Ati umefika miaka 30 kama mimi, hujataka kusettle down. Unasema I'm still learning, bado nafanya PhD. Nilisema wanaume hawaoi makaratasi, wanakuoa tu. Olewa na uendelee na masomo. If you love education so much, olewa na usome, because God wants also a learned people. Remember, Paul was very learned. That's why he managed to write so many epistles ama epistles. And tukapata neno nyingi sana kutoka kwa apostle wa Mungu. So I encourage you to watch time, usiharibu time. Eh? Kwa hivyo unapo raise watoto, uangalie usije uka raise watoto wakati unachelewa. Uangalie usiharibu time wakati una raise watoto. Sorry, I'm with my son here. Na alikuwa anataka kachai. I'm sorry for that. He can be part of this topic. He's a mighty man of God. We call it lie like my pastor. Kwa hivyo tusiharibu time wakati tunafanya nini? Tunafanya mambo yetu. To watch, tusiharibu time. Sawa, na wengine wataku date for long, wakuwastie time. Usikuwe katika relationship ya mwanaume mwenye hataki kugrow. Tulikuwa tumekuwa hivyo na bado yuko hapo hapo. Anakaa tu mtu wa kukaa tu mahali tu chini na miraa imekukaa sijui nini. Hanya haendi mbele wala nyuma hata kama ameokoka. Watu wengine wanataka kudate wanaume waliooa. Tuulize na ulize watu wengine tuliopitia huko. Maana hiyo barabara inapitiwa na watu wengi sana. Unataka kudate mwanaume mwenye ameoa na unajua labda ndio ako na pesa. Unajiwestia time nyingi katika barabara hiyo. So my friends, wacha kudate married men. Wakati umeanza kudate na married men na uanze kulala na wao, mwili wako unakuanga umeandikwa nini? Mwili wako unaanzanga kuwa umeandikwa ni kama uko married. Hata single men ambao walikuwa wakuone na muoane hawakuoni because anga yako imechafuliwa na ile married man. Na ule mwanamke wake unajua anaomba kama ameokoka. Utapata laana za wale watoto na ile familia. Kwa hivyo avoid sana kudate married men kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Kwa hivyo observe time, clock, biological clock, operate. Ukijua kwamba time is running, usidate wanaume ambao wameoa. Kitu kingine, Huyu mwanaume mwenye ameoa hata kuoa. Kwa hivyo anakuwastia time tu, ni kukutumia na tu pesa tu anakupatia tu peanuts, hata tuwezi kukusaidia. The man that is giving you cannot help you, people of God. So this woman that is married anaanza kukukasi ukakuwa hata baadaye huwezi pata mume. Because if you are unaanza kuenda na mume wa watu, una pray kwa God baadaye akupatia mume wako. Kwa hivyo Mungu si injustice, ataanza kukupatia mume wako na ulikuwa unatumia waume wa watu. You destroyed somebody's home and you want a husband. How can it work? Repent. God to forgive you. So that hata wewe ukianza kufanya hivyo, hata kama ungekuwa na uwezo ni unaweza kwenda kwa ule mama ukamuitisha msamaha. Ukamwambia, mama, I'm sorry, I was dating your husband and please forgive me. Forgive me, I did wrong. Hata hiyo laana itoke.
Kwa hivyo kama una destroy nyumba ya mtu, boma ya mtu, wakati una date date watu huku barabarani na they are married, na wewe baadaye unataka ndoa, my friend, nakuhurumia because you may end up not getting married at all. Kwa hivyo watu wa Mungu nimewaongelesha, najua Mungu anawajali na anawapenda. Mbarikiwe na Mungu awashindanie. Wakati wote nasema ukisikia clips zangu Janet, Billionaire Janet Kitonga, please share. Watu wengine wasikie habari hizi wapate mawaidha. Subscribe. Kusubscribe inakuanga ni kama ile tick unaniwekea tu katika huo mtihani umesikiza ukasema hizo point zimenitia moyo. Unaweka tu ka tick kwa kupitia kusubscribe. Na ile kwingine ni kucomment useme, "Ai Janet, hiyo point ingine sikuelewa vizuri. Nairudia." Ama nasema point next time. So my people, I'm praying for you that the Lord will favor you, that the Lord will bless you, that the Lord will nourish you. You young woman, you young man that is dating, when you follow these routes and these points and prayer and counsel and waiting upon the Lord and doing the right thing, God will meet you, He will bless you, you will testify. God uses any mess to give us a message. God uses anything for His glory, for His glory, for His glory. If you have messed up and you're in a point of kuitisha Mungu msamaha ama watu ndio wakosea, waitisha msamaha na waambie Mungu, remember me. Is a restorer for His glory. Thank you in Jesus' name. Amen.